Pumbavu. Raia hao wangewakamata wakawachoma moto. Hamuogopi? Hawa ni wezi sugu. Hasa huyu.
Ila naogopa Central.
Kama uogopi kuchomwa moto utaogopa Central wewe? Alo, naomba askari wote waingie kwenye defender kwa ajili ya lindo. Luludiva, umepangiwa kulinda wapi?
Nitalinda wezi.
Mbosso, unaenda kulinda wapi?
Nitalinda benki kwa rungu.
Safi. Afande, hebu mchukue maelezo.
Hivi unasokota, jicho lako legelege linadondoka. Nakuuliza.
Jibu swali. Alafu nataka useme wote uliokuwa nao kwenye tukio la wizi.
Haki ya Mungu siwezi sema.
Utasema tu. Nipe bunduki.
Ah, afande, afande, afande.
Ah, nisiue. Aya, niambieni nimfanye nini?
Piga makofi, piga makofi.
Sawa, shika bunduki. Afande Shomajozi, fungulia hao mbwa. Hamtaki kusema kosa lenu.
Tunarukaga ukuta.
Na tumeshawakataza kutoroka. Mwalimu alipowauliza nyie mkamjibuje?
Watoto Kiswazi wezi ukatuwekea mipaka.
Sawa, leo hizo jeuri zote naziondoa hapa. Wewe, si nimesema wote mpige magoti hapa.
Nilipiga goti.
Piga magoti huko. Afu wewe unakumbuka siku ya kwanza mama yako amekuleta hapa alisemaje?
Ikizidi ugomvi unichape.
Leo nitakunyoosha.
Nisamehe.
Na wewe mkongo umeanza kutoroka.
Naomba unisamehe.
Mtajisahau. Alafu wewe nilikwambiaje?
Kamata ukuta.
Umekamata ukuta hapo eti? Kamata ukuta huko. Alafu nyie form 4 nyie ndio mnaotuharibia watoto. Ala, mnajisifia kumkwepa mwalimu. Wewe njoo hapa.
Mama utaniua.
Kuja hapa.
Same mara 70.
Aya, nimekusamehe. Lakini nyie form 4 kwa nini mnapenda kufanya vitu mbele ya watoto wanawaiga hao? Naomba mjitambulishe.
Call me Kibaka, they call me King Kiba.
Ehe.
They call me better than, murder than, motor gun fire.
Wewe unaonekana bisho, ila wewe sura kama
sura mizengo ila bonge la bisho. Mimi ndio bisho.
Okay, hii kesi yenu wewe ulimwambieje huyu?
Chezi na dada zangu nacheza na dadako.
Wewe ukajibu nini?
Asa kwambe dada zao Kariakoo waje Ulaya.
Na wewe ukajibuje?
Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba.
Sasa
shamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo.
Sawa.
Wapi wanangu wa Tandale?
Sasa sikilizeni.
Iga na kustop uone.
Kaka.
Siachi pengo paka ombe po.
Hii kesi ishanishinda. Mheshimiwa Rais, naomba umalize hii kesi.
Diamond.
Asante. Niko ndani huko, nyinyi mnanipigia kelele. Mnagombania nini?
Dodo, dodo.
Yaani wakubwa wazima mnagombania maembe na huyu mtoto anawaiga anapanda juu kuchuma maembe. Akianguka huko akavunjika.
Kwa taarifa yako siwezi kuanguka.
Shuka huko. Nyie washenzi, hilo dodo mnalogombania ni la nani?
Dodo langu wewe.
Sasa mnagombana nini? Aliyelipata hilo dodo ni nani?
Simba nimelipata dodo.
Ni lako, ni la huyu? Ila wewe ni muongo muongo, lete dodo hilo.
Nimeokota dodo.
Anakimbia na dodo lako.
Nitalia sana.
Nimekwambia lete dodo hilo.
Nimeokota.
Umeokota kitu gani? Wewe ni mkorofi. Sasa tutakuwa tunatajana tajana tu, umwite huyu, uite jina la huyu, umwite na huyu. Hebu sikia, hii nyimbo inaitwa Gogaga.
Kiuno spidi kama Msuva, mikogo kashakira.
Kuna hii inaitwa Utatulia.
Sijifanye Ronaldinho.
Hii nyimbo nyingine inaitwa Niue. Sikiliza.
Kipotabo Dayna Nyange, Maria Rosa.
Sikia Jibebe.
Kama Bwakila, Mkude Simba.
Msanii huyo huyo, sikiliza Zilipendwa.
Mr. Nice na Dudu Baya, Mwogo Mchungu Mr. Bini, wapi Bambo, nanda mjela jela, sina zembwela, Juma Nature na Fela.
Hizo nyimbo zake. Sasa mwenzie kamshirikisha, yeye mwenye nyimbo hata hajaimba, msikilize yeye.
Wema Sepetu, Irene Uwoya, Hamisa Mobetto, Lulu Diva, Mama Cookie, Jokate Mwegelo, Elizabeth Michael, Jackie Wolper, Kinamba Lulu na Gigi, Kwindalini na Zuchu Zuchu, Tanasha Donna, Vera Sidika, Sanchi Woldi, Kajala Masanja, Zari the Boss, Juma Lokole, Linah Sanga, Nancy Sumari, Flaviana Matata, Miriam Odemba, Esma Dangote, Shilole Shishi, Tessy Chocolate, Mashalafu, Nana Mapozi, Rashida Wanjala, Dida Mashamsham.
Unataja jina huku, unaita huku, huyu unamuita huku, nyimbo hii jina huku, jina majina nyimbo. Sasa kaka, we msanii au monta?
Yale ni majeshi ya Marekani.
Usije kuyavamia.
Mwanajeshi haogopi jeshi lolote. Osa, utabaki kambini, tukizidiwa unajua nini cha kufanya.
Nitatuma majeshi ya kukodisha tabouncer ubamedi.
Safi. Nahitaji wanajeshi wanaoweza kupambana. Wewe umeanza lini kuingia vitani?
Toka vile mudogo sana.
Good boy, tunakwenda mbele, no retreat, no surrender. Hatuangalii nyuma. Okay? Kamanda Jide.
Siangali nyuma.
Twendeni. We tukapambane, mbona unashusha silaha?
Kupigana pigana na ogopa chongo.
Hey. Sasa kuna soja hapa. Na wewe twende tukapambane, mbona mnashusha silaha?
Ujasiri sina wa kuvumilia napoumizwa.
Sasa mlivaa gwanda za nini? Si mngebaki makumbusho mnasugua sugua kucha. Soldiers! Nabaki na wanajeshi walio ngangali. Unaweza kupambana?
Nipo ngangari tayari kwa mapambano.
Twendeni General!
General nasonge joto baridi naamini tutashinda.
Shika bunduki, lipua!
Anze Bangladeshi.
Inama! Wewe utakufa, unanyenyuka unaenda wapi?
Kuwaita waje washambulie.
Fuata maelekezo, utakufa wewe. Haleluya. Ni wakati gani mgumu unaopitia kutokana na madeni ulionayo?
Nakosa usingizi usiku kucha mina dua.
Ndugu yangu, ni wakati gani mgumu unaopitia kutokana na madeni?
Kwa mawazo silali mama yangu,
Kaka, ni wakati gani mgumu unaopitia?
hata usingizi sina.
Basi leo Biblia inakwenda kutufundisha ni namna gani unaweza kuondokana na haya madeni. Inakwenda kutufundisha ni namna gani unaweza kumkopa tena anayekudai. Haleluya! Mtumishi, naomba uwapatie kifungu cha Biblia.
Wasome kwa Zaburi wa Galatia.
Soma kwa Zaburi wa Galatia, imeandikwaje?
Imeandikwa kila mtu na msalaba wake.
Imeandikwa kila mtu na msalaba wake. Yebarasabasheka shabarakasaba yasabababalaka. Eti mmenyanyua na mikono, lipeni madeni. Hakuna fungu la Biblia eti linaweza likatetea huu ushenzi huu. Kwaya ya vijana, hebu naomba nipigie baada ya dakika chache. Naingia wodi ya vichaa mara moja. Hey, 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 hey. Shh. Mbona mnashangilia? Kuna nini? Yaani leo mwenye nafuu ndo anayetoka huko. Wewe nini?
Mimi daktari.
Aya, sawa daktari, utanitibu sawa.
Daktari, nimekuja na tiba sindano.
Wewe sasa nyie jifanyeni vichaa, mimi mwenyewe chizi.
Sasa wejifanye ni chizi wa mirembe, uniguse nkuchane chane na viwembe.
Leo hamna wanafuu humu. Nyie mbona mnavua nguo? Mnataka mfanye nini?
Tuogelee na tupae.
Yaani humu humu kwenye sakafu.
Nauliza majibu.
Wewe usile hayo ni mavi hayo. Mwenzio kajisaidia. Sijui anajisikiaje kula mavi.
Na enjoy.
Ha. Wewe usijisaidie, hapa ni wodini wewe. Hivi nimfanyeje huyu?
Kata sehemu za siri zitupe mto Msimbazi.
Wewe kwa nini unajisaidia wodini? Unataka kuja kwa wenzio na magonjwa? Kwa hiyo akufanyie scrub tu au
Waninyoe na nywele.
Sawa, ingia hapo. Bosi karibu karibu. Mmoja akae hapa, mwingine akae hapa. Mmekuja kufanyiwa massage au
kupigwa nyembe kipara?
Sawa. Maliza vichwa hivyo. We, mbona hawanyolewi hawa?
Kinyozi kakosa wembe.
Basi napiga kwa mashine. Bosi, tofauti na kupigwa nyembe kipara, staili gani nyingine tunaweza kupiga?
Hata kidukushega.
Sawa. Watu wa massage hao. We dada, unamfanya nini huyo mteja?
Na mkanda mabavuni.
Bosi, sasa kukandwa tu mabavuni unafanya
Nalegea.
Basi acha na mimi nije nikupitishie mashine huko huko. Ni mashine ya kunyolea, maana nyie hamnaga dogo.
Mwalimu, samahani, shikamoo. Niazime simu niongee na mama yangu.
Wewe form ngapi?
Form 1.
Sasa huu ni muda wa kuongea na wazazi?
Nimemkumbuka mama yangu.
Form 1 nyie?
We mama. Shikamoo.
Sogea huko.
Yaani mama, niko jela. Shule hii ni kama niko jela. Nikasema mama, hivi alinipeleka kwenye hii shule ili nife. Tunakula tu vyakula vya ovyo, maharage, tunakula na vyakula vya ajabu ajabu. Nikasema mama anajua, lakini anajua. Mama, hivi kweli mimi ndo mziwanda, ndo mtoto wako wa mwisho? Shule mbaya na nasikia wanaferi. Kuna mwalimu anatusimamia ambaye ndo tunakaa naye. Hafai. Lakini mama, mimi nikwambia tu kweli, kwenye shule nitoe. Ukichelewa tu kweli mimi hapa. Naipenda. Yaani katika shule ambazo nazipenda hapa mimi ni hii. Tanzania hapa. Mama.
Wewe kuna nini?
Nikilala naota kama unaniita,
Ah, gari mpya hiyo. Ukipaki gari mpya hata usingizi hauji. Twende kwenye gari. Vipi kwa mfano hiki kizibo cha Pepsi nikapitisha hapa kwenye rangi kwa.
nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa,
Twende bwana. Tunaanzia wapi?
Mbezi Kimara.
Safari ianze. Ngoja ngoja ngoja. Kwamba tupige hata picha.
Take a selfie, Insta, Snapchat, kote posti.
Mpaka Twitter. Alafu shusheni vioo mama, shusheni vioo watu watuone. Eti.
Atalaiza tuone akahadithie,
Si ndio maana tunapita Mbezi, eh?
Hey, shuka.
Sasa dada, tusiadjust hata siti.
Miliki gari lako mwenyewe,
Nitamiliki, mimi mwenyewe nafanya vichekesho, siku nitamiliki Corolla hata Vogi. Wewe unanionaje?
sio Corolla wala Vogi.
Kwanza nashuka na rangi yenyewe nakwangua. Mama,
Hujanijua vizuri litimbwili la vanga.
namtania. Dokta, naomba nikusikilize.
Mama yoi kitandani, kama si wa leo wa kesho.
Nakuja kumhudumia. Jina lake nani?
Katarina Karatu.
Katarina. Bado hajafa. Kuna watu wana roho ngumu.
Dokta.
Nimesema nakuja kuwahudumia, wewe una shida gani?
Na kidonda mimi mwenzako na chechemea.
Sasa kidonda tu eti.
Ni donda lisokuwa na tiba.
Hakuna kisichotibika hapa. Huyu alikuja na magonjwa kibao. Sasa hivi una ugonjwa?
Ugonjwa sina.
Hana. Huyu alikuja mlemavu, hawezi kutembea. Nimekusaidiaje?
Umenipa magongo nitembee, niache kuchechema.
Unaona? Kuna yule naye alikuja mlemavu. Baba, mwambie nilivyokusaidia.
Mlemavu wa kichwa kanipa magongo.
Simple like that.
Dokta.
Now,
Kwani nasubiri nini?
si tumeshachukua vipimo vya UTI na typhoid. Hospitali ukishapima unakuwa unasubiri nini? Aya, subiri hiyo chips mayai tunayokaanga huko maabara. Si tukuwekee na mayonnaise au kidali baba. Ushaniharibia siku mimi hapa. Hebu sikiliza nyimbo za zamani.
Naamka asubuhi ni kutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentali kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kiligeni nilikopaki mkokoteni.
Unaona huyu kaamka anawaza kazi. Ameamka anawaza aende kwenye kazi. Sikiliza na huyu.
Asubuhi ninaamka ninapiga mswaki, kisha naenda kubef kuweka mwili safi.
Unaona huyu kaamka anawaza usafi wa mwili, apige mswaki. Sasa sikiliza, sikiliza huyu.
Kwanza nafurahi kabla hujanipa mambo, nipe kikombe cha chai.
Kaamka tu anataka mambo, lakini kabla hujampa mambo mpe kikombe cha chai. Hajawaza kazi, anawaza. Na sio kwamba hapa eti anataka apewe ile mambo, anataka apewe mambo. Sikiliza na huyu.
Kabla ya kuwika jogo, asubuhi niamshe na kimoko.
Jogoo hajawika. Yaani hata jogoo hajawika, kaamka tu anataka apewe kimoko. Dada nao hata uso basi. Kwa mfano sisi tulianza na manyoya matatu. Sasa hivi tuna kuku 300,000. Waambie tulipoanzia.
Tumeanza chini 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 chini, tukichanga 50 50 50 50 50.
Na kwa kuwa tulikuwa tuna nidhamu ya pesa, tulikuwa na mhasibu wetu. Waambie ulitunzaje zile fedha.
Niliweka visenti kwenye vibubu.
Kutoka 50 50 50, sasa hivi kwenye akaunti tuna pesa ngapi?
30 billion for the account.
US dollars. Kwa hiyo ukitaka kuwa Mo Dewji unaweza kuwa Mo Dewji. Ukitaka kuwa Rostam Aziz unaweza kuwa Rostam Aziz. Nina ndugu yangu alianza na chumba kimoja bila hata godoro. Sasa hivi waambie utajiri wako.
Na nyumba Mbezi na nyumba Kawe na nyumba Manzese na nyumba Kisarawe.
Kuna bibie alianza na punje tatu. Imagine punje tatu za mpunga. Lakini sasa hivi dada, waambie unajishughulisha na nini?
Nalima mpunga, nalima na mchele pia.
Lazima tuwe inspired. Analima mpunga, analima na dada, umesema unalima nini na nini?
Nalima mpunga, nalima na mchele pia.
Kila kitu ni process. Kwa mfano digestion inaanzia hapa, inakuja kuishia hapo. Kwa hiyo hata reproduction nayo ni process. So kwenye reproduction sio kwamba mwanaume atamkamata tu mwanamke.
Reproduction. Hapana, napo kuna process. Lazima mwanaume aanzie wapi?
Anze Bangladeshi, amalizie Sudani.
Naam, mnikusanyie madaftari ofisini. Bwana nini baby?
No bwana, mimi sitaki.
Sasa sina kubusu kidogo tu.
Baba hapendi kuniona nimesimama na wao.
Hapendi vipi sasa huyo baba yako atakuoa yeye?
Ofa, ofa, ofa! Jipatie memory card original, makava ya simu original, tutabandika protector na chaja kwa bei nafuu. Karibuni sana.
We huyu demu wako vipi?
Ameshiba nataka kulala.
Usiwe boya, si umemnunulia bia huyu. We, ni nini huyu?
Kalewa kibati bati bati bati.
Haki ya nani? We mmempa nini huyu?
Oya ni bia tu moja.
Sio kweli. We amekunywa nini huyu?
Amechanganya kushi na nyagi.
Na we sema ukweli, amekunywa nini huyu?
Bia za kitonga kachanganya na nyagi.
Ndio maana mzigo wenu huu hapa. Juksi, mbona unavua na shati? Unataka kumfanya nini?
Namkunja kabisa kama kambare.
Tukunje wote. Uwezi tu katutafutia chumba. AFC tukifika tuna. We unataka?
Tuongozane mimi nawe.
Bro, sisi tuko Tunduma. Tulikuwa kama utushikie chumba. Amekata. Hivi dalali mwingine ni yupi?
Kinondoni.
Yule afu hajajibu message. Bro, sisi ndo wale madogo wa IFM.
Message zako nimeziona.
Haya bro, tunasubiri utujibu basi. Hivi dalali mwingine ni yupi?
Dalali Omari.
Dalali. Bro, dogo IFM. Sisi tulikuwa tunataka tu chumba kimoja. Una chumba?
Chumba kimoja zarazara.
Kaka, sisi tunasoma IFM, kwa hiyo tulikuwa tuna yani kama chumba maeneo labda salio limeisha. Nani we? Hivi yule dada yule dalali wa nani kule Kurasini?
Huyu hapa anapiga.
Alo sister.
Unanibipu nkupigie umeiweka vocha.
Mimi ni mimi yule dogo wa IFM, yani tulikuwa tunaulizia tu kama kuna chumba tu amba chumba.
Namba yangu ifute.
Niko na Muna.
Muna gani? Yule baba wawili.
Huyo huyo.
Anapambana yule dada.
Ala. Ni si nilikuwa mnachungulia hapa. Mwambie ulichoshuhudia.
Kitandani maji maji anapambana.
Sio mchezo. Wewe mwambie ulichoshuhudia.
Mbuzi kagoma kifo cha mende chali.
Acha. Ila tatizo lake kwenye mapaja, yani mapaja yana kama
mapaja yake utamu michirizi.
Sio michirizi, yani mapaja yana. Wewe kwani ukajui kamuna wewe?
Katamu mimi nakajua u.
Sasa je, ngoja nikamalizie kwanza.
Cha kwanza funga pazia, kuna kamera za kwisi.
We Mbosso, hii sufuria nimekwambia uifanyeje?
Nisugue sugu sugu.
Sasa huko unazunguka zunguka unatafuta nini?
Stili waya.
Sugua haraka tutoe kitu hapo. Roma.
Huku kumedamshi, njoo tufinye mpunga.
Na huku kutadamshi mje tufinye mpunga. We Maua, nimekwambia ufanyeje hapo?
Kitwange, nipepete, nisage, nichekeche.
Twanga pepeta, tutakula saa 10 hapa. Nandi hapo unakatakata nini?
Tango.
Kata chap chap. Omi na hizo nyanya. Kata, kata, kata. Siwezi kufanya kazi zote mimi. Rayvanny utakata nyanya.
Naogopa.
Unaogopa nini? Katakata nyanya. We anasemaje huyu?
Sijazoea.
Hajazoea ni ndio utazoea leo. Kata nyanya.
Mama akajikata.
Subiri. Bosi, kwani wewe unahitaji fundi mwenye vigezo gani?
Fundi toka Tanga na Zenji.
Ndiyo mimi. Wewe mwambieni uwezo wangu.
Fundi haswa amekithiri.
Na kama gari inasumbua mambo ya umeme umeme, mwambieni kabisa mimi mwenyewe ndo nani?
Fundi mitambo.
Na kama inasumbua sijui mambo ya engine oil, gearbox oil, na sisi wenyewe ndo wazee wa nini?
Wazee wa kupima oil.
Yeah. Kwa hii gari ukiniachia bosi ni dakika 10.
Shika funguo gari ya bosi wangu.
Asante. Ikiwa tayari unaifuata au nikuletee tukutane?
Tukutane sheli.
Sawa bosi. Wazee, hela hii hapa, gari ya kuendea misele hii hapa, tukabadilishe nguo. Wewe mkimbilie bosi kabla hajaondoka pale, mwambie kabisa gari anaipata leo leo. Mwambie anaipata leo leo.
Ukipata ushukuru.
Wewe unakuwa kama sio fundi.
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Ndio.
Wewe mchezo. Shusha kioo, shusha kioo. Shusha kioo, shusha. Oh shit.
Mambo afande.
Hi.
Wow, afande jamani.
Sasa kwa nini unaendesha gari taratibu?
Nani toa? Shusha, toa leseni.
Mba. Achana na mafano ya farafara.
Pole pole. Mbona handsome hivyo? Nichukue namba yako.
Hii na honi.
Very handsome.
Ngoja jikae, ngoja jikae.
Afande.
Ni mwendo wa kujifukiza tu.
Pasha maji weka moto.
Ndio nataka nipashe. Hivi mliojifukiza tunachanganya nini na nini?
Marubaini, ndimu, tangawizi.
Tunaweka vyote. We, na hao umewaleta waje kufanya nini?
Wajifushie.
Hey, na Zuchu. We, kwamba leo hatulali.
Hakuna kulala.
Basi sogeeni sasa hapa. We, hapa kwenye kujifukiza tufanyeje?
Tufunikane kanga.
We, kanga nyepesi mvuke wote si utakuwa unatoka. Labda tuongeze na
Meshuka tuliolalia.
Ehe. Usiingie humu, mchanganyiko ni mkali.
Acha ukali msikie.
Aya, ingia. Ingia ujifukize sasa. Unafuruku, tulia, tulia. Tulia humo humo.
Utaniwaua.
Utaniwaua. Tulia humo. Unafikiri kujifukiza ni rahisi? Kujifukiza kuna wenyewe.
Call me murderer.
We, tulia.
Wewe acha nimalize.
Afande, subiri. Tuliwaambia mkiendelea na wizi tukija mtaani tunafanyeje?
Defender na kubeba kamzoga.
Mtapata cha moto. Shenzi. Wewe mwizi wa vifaa vya studio uliba wapi na wapi?
Studio Gongo la Moto Kiwalani.
Huu sio wizi, ni ujambazi. Wewe umeletwa hapa kwa kosa gani?
Madawa kuvuta kwa sana.
Toka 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 kaa kule. Hawa tunadili na wezi tu hapa.
Wewe ndo tunakuuliza umeiba wapi unatudanganya.
Oh my, I don't like.
Yaani najua ni Kiingereza hapo inakuwa jizi. Ah, jieleze kweli. Jieleze.
Shakesha kabonde bonde, shapigwa na vumbi vumbi. Vumbi. Mara kondakta, mara machinga, funde funde.
Kote huko unaiba.
Jambazi hili.
Afu wewe ulivyoletwa wiki iliyopita nilikuulizaje? Na leo umerudia. Mikono juu.
Wewe afande kasemaje afande?
Mikono juu.
Yaani unaongea na pochi umeweka mikono.
Afande Mwita, lete pingu hiyo.
Call me murderer.
Ili ni jini gani?
Laki makonde laki chaga.
Laki Nyakyusa. Kwa nini jini limeamka?
Masharti ya mganga wameyakosea.
Wamekosea masharti. Kijana, nenda katimize ndoto zako. Mizimu imesemaje?
Takuwa mfugaji mfuge vyote vya nchi nzima.
Ondoka kijana. Ukikosea masharti mizimu inakasirika. Mwanzo ulikuja ulikuwa na ndoto gani?
Ndoto zilikuwa kucheza boli.
Ukakosea masharti. Sasa unataka kuwa nani?
Niwe fundi wa kuigiza Kakanumba.
Fala wewe. Unafikiri rahisi?
Call me murderer.
Kama mnaongea mimi hadithi naikatisha hapa hapa.
Sikatishe.
Haya. Hadithi hadithi uongo njo.
Tamkolea.
Niliwaambia muitikieje? Ehe, hadithi hadithi uongo njo.
Tamkolea aprokoto.
Safi. Wewe leo umekuwa mtoto mzuri. Ehe, tuliishia wapi?
Sungura na fisi kitendawili.
Ehe. Basi yule fisi akamsaliti sungura. Umejifunza nini kupitia hadithi hii?
Nimejifunza mengi, mwanzo sikuyajua.
Safi. Na wewe?
Nimejifunza kesho siwaamini wacheza sinema.
Safi. Umekuwa mtoto mzuri. Shika peremende. Kingine hadithi yetu inatufundisha tuwe na bidii. Mimi nilipokuwa shule nilikuwa nakuwa wa kwanza. Mkubwa danganyi wewe. Shenzi.
Call me murderer.
Nakumbuka. Ila imekuwa miaka mingi.
Kweli kabisa.
Aisee, karibu sana.
Sasa
We mtoto, unaona niko na mgeni afu unakuja unachukua remote. Umuoni mjomba wako hapa?
Ona mpaka nasahau kusalimia.
Wewe. Na niliwaambia akija mgeni nataka nini?
Heshima.
Shenzi.
Shikamoo mjomba. Marhaba Joseph. Ulikuwa ngapi shule?
Nambari 1 shule.
Huyu anajitahidi, shida iko hapa.
Watoto someni shule bwana.
Mnamsikia mjomba wenu?
Naelewa tu kipindi cha kuleta matokeo.
Shikamoo.
We mama yuko wapi?
Hata mjomba ni mama.
We. Aya, remote ya kingamuzi mmeweka wapi? Wewe ndio ulikuwa wa mwisho hapo. Ulikuwa unaangalia nini huko?
Tom na Jerry katuni.
Wewe kwa nini unamwacha mtoto anachezea chezea remote anaangalia katuni? Alilie kule.
Call me murderer.
Ah, hela yangu. Wewe Jumatatu nilikwambieje?
Mwisho wa wiki unataka pesa zako.
Ndio nilipe sasa. Amekata. Bro, niazime Mbosso una simu hapo?
Na kasimu kangu japo kamchina.
Nipe, huyu lazima nilipe. Naomba simu.
Na bando letu la buku twapeluzi paka tumoro.
Simalizi yani namtukana tu. Au Beka naomba simu yako.
Simu sina vocha.
Au wewe umempigia hapo inasemaje?
Samani namba unayopiga haipatikani.
Kazima simu. Huyu jamaa kwani hataki kunilipa hela zangu?
Corona, corona.
Sasa kila mtu atakuwa anasingizia corona. Mimi lazima nilipe. Napiga tena. Bro, niunge bando.
Niunge bando.
Yaani mimi niko kwenye hasira za kudai deni unaniambia
Call me murderer.
Remi Mligo.
Present.
Present kwenye Kiswahili. Sheni. Frank Mwamposa.
Nipo.
Safi. Raymond Jeremia. Safi. Friday Juma. Kelvin Mbena.
Anaumwa.
Remi. Oh shit. Frankie. Shenzi. Raymond Je. Njoo. Tunaenda kupigana na Wanigeria.
Na kila mtu anaingia na pigo lake.
Yeah. Wewe unaingia na pigo gani?
Pigo la kigaidi.
Hilo kali.
Na wewe?
Kopa like John Cena, hata kama nikiwa nguvu sina.
Tuanze. Mko tayari kupigana na nani?
Anybody.
Twende.
You go kill somebody.
Tutawaua hawa. Mama, hebu waambie.
Umejifunza ngumi leo, nataka upigane na Tyson.
Hakuna pambano hapa.
Wametusaliti hawa.
Huyu mimi namudu huyu.
Havijauma eh?
We pumbavu, nimekwambia uende dukani urudi na nini?
Nirudi na sembe robo.
Ni robo hii. We nilimwagiza alete unga kiasi gani huyu?
Nusu maroho.
Rudi dukani. We unayo shandala huko, nimekuagiza wapi?
Kwenye mashine ya kijiji.
Sasa pumba ya kuku iishe bado huko hapa. We chini na Barnaba mnafanya nini hapa?
Twacheza kidedea, kidedea.
Si nimewaagiza dukani nyie. We nimekuagiza nini na mwenzio nimemwagiza nini?
Yes, sabuni mie chiki.
Nenda dukani huko. Hivi Kasimu, nimekuagiza nyanya fungu ngapi?
Mafungu 7.
Ni 7 haya. Rudi gengeni huko. Pumba.
Naogopa mbwa.
Unaogopa mbwa, hebu muelekeze kuhusu wale mbwa.
Mbwa wa Uswahilini tena koko hawang'ati.
Hawa wananitania, lazima niwape adhabu leo.
Washike jembe wakalime.
Nataka adhabu ambayo watakihangaikia hiki chakula, maji ya kunawa huku, ugali tuweke makunguta. Jichagueni adhabu wenyewe, pumbavu nyie.
Ugali buguru ni mboga Temeke.
Ndio maana yake, shenzi.
Call me murderer.
Eh kaka.
Nasikia visasa na mtoto anaitwa Mamo.
Bado lakini ndo wife yuko anajifungua. Sasa ikitokea nimepata mapacha, sijui niwaite nani na nani.
Otimbi na Timbelio.
Kama jina gani hayo?
Uswege.
Hongera sana.
Kwanza jina. Tuchague jina la kwanza.
Juma Lokole number 1.
Yeah, katakuwa kachambaji haka.
Jina lingine.
Suzana.
Nika kiume aka wewe uone nani? Lakini sura kwa karibu inakuja kama sura ya nani?
Mkude Simba.
Alafu ukikasogeza kwa mbali sura inakuja kama ya nani hapa?
Komredi kipepepe.
Na hiki kichwa.
Nilowasa mtupu.
Ila akana mvi.
Sema hii pua kama nani?
Gwajima.
Ehe.
Lakini kwa ukiweka kwa hapa hii inakuja kama sura ya nani?
Onyango na Jangala.
Hakuna mtoto hapa.
Koleza moto tupike tembele, kisamvu cha nazi njegele.
Hey, tembele asubuhi asubuhi.
Mimi nakoleza hapa Barnaba aje apashe ule wali, si ndio?
Ya nini nipashe viporo?
Na kama hatupashi viporo semeni sasa tunywe chai na nini?
Sambusa, kachori, pamia.
Hapo sawa. Wewe mbona unacheza kwenye matope? Uone hiyo suruali umekuwaje?
Umekuwa mchafu.
Unywe chai. Tuko moja mbili. Hivi Harmonize uko wapi? We uko wapi wewe?
Nipo kwa Mama Wini, napiga zangu chai vitumbua.
Aya. Huyu kajitoa huyu. Diamond yuko wapi? We Diamond yuko wapi?
Kaga kaenda kwa mama mdogo.
Asubuhi ngoja nikamnyooshe. Wewe kwani utulii nyumbani? Jana nilikwambieje?
Tulie Simba, oh tulie Simba.
Hapa umetulia sasa, si ndio? Wakubwa nawapeleka wapi?
Twende Zanzibari, Komoro, Mombasa.
Lakini mme request hapa location inasema mnaenda wapi?
Lagos to Dubai.
Na nyie kwa akili yenu mnaona Uber inafika.
Inafika.
Ama twende zetu Zenji, ama twende Dubai.
Twende. Traki. Kaka wewe amekusimamisha kwa kosa gani?
Meshindwa kulipa bima.
Afande.
Show me your driving license.
Afande. Mimi afande leseni yani.
Abiria humu ndani, dereva wenu huyu vipi? Safari ilikuwaje?
Ilikuwa safari ndefu yenye mateso.
Eh bwana, leseni yako?
Afande leseni, lakini mimi nina kadi ya gari hapa, nina hii hapa kadi ya gari.
Haya, safari njema.
Asante afande.
Basi kata taratibu tibu, usijepata ajali.
Haina shida afande. Nyie mbwa, mmemwambia afande ilikuwa safari yenye mateso. Mnawajua hawa jamaa hawa. Fungeni mikanda huko kwanza. Sasa wazee, muda wote hamjapasha mboga, tatizo ni nini?
Moto moto.
Hii si gesi unawasha tu. Huu nini?
Moto moto moto.
Pasheni mboga. Wamefanyaje?
Wanaupepea moto kolea kolea.
Moto wa gesi au pepe huyo amezima.
I say baby white fire.
Leta simu tupige hata simu. Hii namba ya nani?
Fire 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 fire.
Shika simu wapigie fire. Wewe au fire wanasemaje?
Tamani namba unayopiga haipatikani.
Lete. We hii namba mbona sio ya fire. Hii namba imeandikwaje hapa?
Ricardo Momo.
Nyumba inaungua tunataka nyumba.
Call me murderer.
Mnashangaa. Leo si ndio siku yangu ya kutoka karantini. Kwa hiyo kama una ujumbe wowote nipe. Mwana FM na ujumbe?
Wakikuuliza naendelea, jiambie vizuri zaidi ya jana.
Haina shida. Alafu nyie msio mna haraka ya kutoka karantini. Mfano wewe Jux umebakiza siku 14, si unasubiri tu.
Tasubiri.
Kwa sababu kila mtu si ana siku yake ya kuondoka.
Hiyo siku mimi naisubiri, subiri.
Itafika. Mbosso unataka kusema?
Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane.
Sio siku moja moja, yani leo nikitoka hapa naenda kuleta vinywaji ili mpige hata kapati fulani hivi. Sitakuwa poa.
Pata kwa hapa fiti bila dem.
Sasa ndio mniambie nyie mnataka nini?
Watoto wa Kario.
Watoto, mmekaa karantini muda mrefu. Nawaletea deto. Nawaletea mafuta ya mgando.
Call me murderer.
Hallelujah. Somo la pili linasema
Yameandikwa maandiko, ukishiba mboga usilambe mwiko.
na ndio maana kanisa letu haliishi miujiza. Hallelujah. Kuna mtu atapata kazi, kuna mtu atapata mume. Ni miujiza gani mingine tumekuwa tukishuhudia?
Hata mabubu wanatoaga sauti.
Ni muujiza juu ya muujiza. Kuja mbele. Huyu dada alikuwa anatembea kwa magongo. Eleza muujiza aliyokutendea Bwana.
Naacha magongo natembea.
Haitoshi, kwa miaka 6 mtu na mume wake hawakupata mtoto. Eleza miujiza aliyowatendeeni Bwana.
Katoto ketu kapo njiani, uhakika miezi 9.
Ni uhakika. Kelele ya kwanza kwa Yesu wake. Kelele ya pili kwa Yesu wake. Kelele ya tatu kwa Yesu wake.
Call me murderer.
Acha vyote ila sio vinywele nywele kwenye sabuni ya kuogea. Kila nikijaribu kujiaminisha kwamba ni za kichwani, nafsi inagoma. Hii ikae hapa. Yaani hii ndio ikae hapa. Wengine
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming.
si niwape maski hawa?
Wape wape.
Wewe hii hapa, wewe. Alikiba kwamba wewe bado unaumwa.
Bado sijapona.
Karibu karantini. Afu Jux, wewe umepataje corona?
Toto kanifata kunichumu.
Hiyo ni ya kujitakia mwenyewe. Usiwalisema usichumu. Alafu jamani, kesho mimi ndo natoka karantini.
Sije niacha basi.
Kwani mimi nimekuleta?
Jamani, afu huu si muda wa kucheza karata.
We muda kudanga.
Kudanga?
Tafutie madanga.
Yaani ana corona na anakumbuka muda wa kudanga. Kaka, kwa nini tunapigiana chafya bwana?
Usiniulize kwa nini.
Nisikuulize wakati.
Call me murderer.
Nataka nijue chanzo. Ile siku kabla hujaondoka ulimwambiaje?
Kabla ya kuwika jogo, asubuhi niamshe na kimoko.
Akakataa. Wewe ulimjibuje mkeo?
Nikamwambia msubiri mara moja.
Asubiri nini? Kwa sababu maelezo yake yanaonesha wewe hauko romantic. Hebu wewe tuambie, kabla ya kumwandaa huwa unaanza kwa kumwambiaje?
Mikono juu.
Hey! Alafu Kuna shida hapa.
hebu shusha chini.
Baada ya hapo ukamwambiaje?
Hebu chutama.
Ndio maana kakakimbia, kwa sababu haya sio mapenzi.
Ni mazoezi.
Na analalamika kwamba kuna kitu mama yake alimpa, wewe kila siku unataka ukione. Hii huwa unamwambiaje?
Sasa show me ile kitu amekupa mama.
Na sio mara moja unang'ang'ania hiyo. Siku nyingine huwa unamwambiaje?
Show me you want to see alichokupa mama.
Ndio maana kaka kukimbia. Mfano mwingine, Jux, wewe ulimwambiaje Vanessa?
Sasa nionyeshe alichokupa mama.
Na kenyewe kakakimbia kakaenda kwa Marekani. Kwani unafikiri hata Nandy ilikuwa serious basi? Kutaniana taniana tu ile tu tukawa tunasifiana pale. Mimi nikakasifia nikakaambia una jicho la kukonyeza na mikogo kashakira, nyuma mkia pweza, shepu katapila. Na kenyewe kakanisifia pale pale, uzuri wako mashallah, na macho yako ndo bala, sauti yako noma sana, na mwendo wako ndo bala. Na mimi nikakaongea pale pale nikakaambia, ukianzia uzuri tu you got a one, na heshima ndio tu you got a one, paka kwa masista duye na baki tu kusema you got a one. Kakaanza kucheka cheka pale, sijui ndo kamependa. Mimi nikakaambia pale pale, sijakutekenya unacheka cheka, yani unacheka cheka. Nikakaambia bodi lako linaita na hizo chuchu za sita kuchalaze kama gita, asa shuka shuka down. Kakaniambia pale pale, come boy unipe burudani, I wanna give you maxi nani, penzi letu lisiishie njiani. Oh no no, nikakaongea pale, come on bring your body close to me, haya haya. Basi nikashusha suruali pale haraka haraka ili ninaniliu sasa pale. Kakanizuia pale, kakaniambia tango, mimi nataka tango, nilete tango, vimenikifu vibamia. Basi nikavaa tu pale suruali, sasa ndo nikawa nimekakosa hivyo.
Kwa hiyo unakibamia wewe una tango.
Sio kwamba mimi yeye tu ndo, sio kwamba mimi. Kama tulivyosikia, corona imeshaingia nchini na ndio maana tuko hapa na wataalamu pamoja na waheshimiwa, na kikubwa tunachohitaji ni kuchukua tahadhari. Mtaalamu unaweza ukaanza kwa kusema chochote,
Nguvu ya kusema sina,
lakini kitaalamu unatakiwa kunawa mikono. Kaka, tumesemaje?
Ninawe mikono.
Na sio tu unawe. Mheshimiwa, naomba ueleze wanawe mikono kwa kutumia nini?
Kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye klori.
Kabisa. Na anavyozungumzia sabuni, unajua mheshimiwa anaongelea sabuni gani?
Sabuni kicherema.
Tumieni sabuni. Tumieni sabuni kijana.
Namaliza sabuni.
Sio matumizi hayo sasa. Vijana. Lakini mheshimiwa, kingine ni nini?
Tusishikane mikono.
Na hilo ni muhimu zaidi. Mtaalamu, naomba utuoneshe namna ya kusalimiana.
Gonga, gonga.
Namna hiyo. Wewe unamwambia nini wewe dada?
Nikumbatie unikisi.
Mheshimiwa, si ametoka kusema hapa sasa hivi. Mheshimiwa, umewambiaje?
Tusibusiwane.
Lakini sasa mheshimiwa, usiku itakuwaje?
Lakini hapo unaweza ukakwepa tu, usibusu. Mambo yatawezekana tu na ni raha tu.
Kwa bro, hiki choo tunakuwa tunatumia wapangaji wangapi?
Yaani iko choo ni wapangaji 6 tu.
Sasa wapangaji wewe, wapangaji wewe. Angalia hii nyumba unaleta, angalia mazingira haya.
Lakini hapo nyuma kuna nyumba nyingine tunabidi twende tukaangalie mazingira. Tena kuko vizuri tu kabisa. Hey, tutoke hivi.
Nyumba nyingine.
Platinum.
It's Kelpie Vibes.
Get down, get down, get down. Hey.
Call me murderer.
Alo? Naona nimefika hapa. Dada, sijui tunaelekea wapi?
Haha. Alo, Sinza. Mziki babu eh?
Sawa. Mbona kama namba ya mwalimu wake Mbosso? Alo mwalimu. Mbosso. Ulikuwa unasemaje?
Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane.
Hata mwezi haujaisha tu umeanza kupiga simu, nikukumbuke kwa lipi? Shule hamna. Mpe simu mwalimu. Mwalimu, hawa watoto shule mnawapa chakula. Yaani chakula mnawapa muda gani na muda gani?
Asubuhi, mchana mpaka jioni.
Sasa mbona anapiga simu tukumbuka? Mpe simu. Alafu wewe mpumba, mwalimu anasema unashona suruali zinabana. Kwa hela ipi?
Ulizonitumia.
Mpe simu kaka yako. Na wewe unasemaje?
Sina hata sumli ya kununua chipsi zege.
Pumbavu na wewe, nimekutuma ukasome shule au ukale hotelini. Sisi enzi zetu tunasoma tulikuwa tunatembea hakuna hela. Tunatembea umbali mrefu. Baba yenu mdogo awaambie hapa tulikuwa tunatembea wapi mpaka wapi?
Tanzania to Lagos.
Peku peku. Waambie tulikuwa tunatembea kilomita ngapi?
30 billion.
3,000. Leta dezo hapa. Ila si wazazi nao waongo. Hauna hata 5,000 hapo tuwatumie. Pita huku sasa. Sasa hapa tunapishanaje kaka?
Bora unikwepe utakuwa umenisaidia.
Haya bana kusho. Sasa wewe bodaboda hapa unataka kufanya nini hapa?
Mimi na pekenya pekenya.
Uchubue sasa. Alafu kaka eti kwa mitaa hii yani nikiwa nataka mfano kutoka
Umepotea, uliza Google atakupa ramani.
Lakini kaka kwa kina Mwajuma si ilikuwa tu ukija kama kwenye nyumba hii hapa.
We mgeni hapa kitaa, usibishe, sikilize mimi.
Ngoja tuulize wenyeji. Samahani kaka, mtaa kuna dada fulani hivi anaitwa Mwajuma.
Mwajuma kaolewa.
Na nani?
Mume wa Simba.
Huyu hapa, huyu hapa. Mwajuma. Mwajuma, nimekuja na stamina mpaka hapa, basi muonge kama kuna tofauti zenu mzimalize.
Sitaki kibamia.
Muongee naye umwambie wewe unataka nini ili mmalize.
Mimi nataka tango.
Ni sawa kaka, ongea na shemeji.
Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Kwa hiyo una tango au hauna?
Call me murderer.
Twende. Safi. Turudie tena twende. Pumba, nyie wawili mnacheka nini hapa? Wewe mshenzi unacheka nini?
Kanitekenya tekenya.
Shenzi, kwa nini unamtekenya mwenzio darasa? Shenzi, shule imefunguliwa juzi umeshaanza utundu. Ewe. Hivi nimfanyeje huyu?
Tia mitama siku nyingine ashike adabu.
Mleteni hapa. We, kwa nini umevaa shati la nyumbani?
Naomba navua.
Unajua sheria za shule wewe. Na uvue.
Call me murderer.
Hello?
Hello baby baby.
Yes baby.
Uko wapi mpenzi wangu?
Niko kwangu.
Nasikia kama sauti, upo na nani?
Niko na marafiki zangu.
Atakuwa Jessica na Irene hao.
Sio.
Au Rosie na Farida hao. Sasa upo na nani?
Hauwezi kuwajua.
Anyway, nakuja hapo sasa hivi, haina shida. Baby baby. Nimesema utafyeka kuanzia hapa mpaka kule. Na ukimaliza hizi takataka zote unachoma choma. Nimesema takataka unafanya nini?
Choma, choma.
Safi. Karibu mzazi. Sasa hii ada tulisema inalipwa ya mwaka mzima.
Sio kwa enzi ya Magufuli.
Sasa hatuwezi kupokea mwanafunzi hajamaliza ada. Mzazi unakuja na watoto hujawalipia, tunawapokeaje?
Nadaiwa kodi ya pango, nadaiwa ada ya watoto.
Hatuwezi kuwapokea sasa. Wenye payslip waje hapa. Wewe kwa nini umevaa modo? Tuliwaambiaje kuhusu hizi suruali?
Fundi kakosea kushona, kushona.
Kwa hiyo piga magoti. Alafu tulisema siku ya kufungua shule kila mmoja aje na kitabu cha biology alichopewa na mama. Viko wapi? Mwalimu Juma mkague kwanza yule.
Sasa nionyeshe alichokupa mama.
Anasemaje huyo? Hana. Alafu wewe unakumbuka siku ya kufunga shule ulifanya nini?
Kagombana na marafiki.
Sheria za shule uzijui? Unajua nini?
Naumia.
Uache utukutu. Na mwaka huu sijisikii kupiga mtoto wa mtu.
Call me murderer.
Njoo. Njoo. Njoo bosi, njoo. Usione wasiwasi, njoo. Njoo. Bana kulia. Njoo, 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 njoo. Kushoto kidogo. Njoo, njoo. Njoo nyingi tu bosi, haina shida, njoo. Njoo, njoo, kulia, njoo. Njoo. Njoo, hapo hapo hapo. Njoo. Njoo, leta. Bana kulia kidogo. Kata sana, kata sana, kata kushoto, kata nyingi.
Call me murderer.
Sasa kwani shida iko wapi?
Sijapima.
Sasa kwani wewe uniamini mimi?
Naomba mkono tafadhali. Mko salama.
Ah, hauna kinga.
Si hapa.
Utanivurugia nywele, watu watajua kama tumefanya.
Tutazinyoosha.
Sasa mimi siwezi kufanya nikiwa najielewa.
Call me murderer.